Mbunge wa Kanduyi John Makali amezindua rasmi mradi wa hazina ya fedha za vijana na akina mama almaarufu Uwezo Fund.
Bulondo Mwangaza Group.
Akizungumza katika wadi ya Sang'alo West wakati wa hafla ya uzinduzi huo, mbunge wa Kanduyi John Makali amesema kuwa mradi huo umegharimu pakubwa serikali takriban shilingi milioni 2.6 za fedha hizo zinazolenga kufaidi vikundi 47 vya vijana, watu wanaoishi na ulemavu na akina mama ili kupiga jeki biashara zao na pia kupigania tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana.
Leo tuko tunatoa 2.6 million shillings. Watu wenye wana pesa nyingi sana, si watu wenye wanakaa kwa maofisi, ni watu wenye wanaamuka asubuhi na kwenda kufanya biashara. Na hiyo ndio tunataka tuseme sisi watu wetu tuweze pia kufanya biashara, tuhakikisha kwamba tunakuwa na pesa mfukoni, kupea watu ajira. Yaani ukekhalanga sa wisi tawe unyokha nokholakho sindu.
Makali amesema kuwa ana imani kuwa fedha hizo za hazina ya Uwezo Fund zitawezesha pakubwa wakaazi wengi mno kujikimu na kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini.
Maskini, kupigana na njaa. Na kitu cha tatu, kupea watu ajira. Yaani ukekhalanga sa wisi tawe unyokha nokholakho sindu.
Isitoshe, fedha hizo hazitozwi riba yoyote, huku wanaofaidi na mpango huu wakipata mafunzo ya bure kuhusu uwekezaji. Dickson Juma ni mkurugenzi mkuu wa kaunti katika hazina ya fedha ya Uwezo Fund.
Ndio mtu apate hii pesa, lazima kuna procedure. Lazima uwe kijana, mama ama mtu asiyejiweza, yani PWD. Pia tunaangalia miezi mingapi kikundi kimekaa. Kikundi lazima kiwe kimekaa since registration miezi 6 ndio qualify kupewa hela, na kiwe kinatoka Kanduyi constituency, kwa sababu kila constituency iko na Uwezo Fund yake. Hakuna interest hata shilingi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Uwezo Fund katika kaunti ndogo ya Kanduyi, Sentin Wanjala, akirai waliofaidika na mpango huo kutumia fedha hizo vyema, huku pia akitoa wito kwa wakazi kujitokeza kwa wingi na kukumbatia mradi huo kwa wingi.
Tuhakikishe kwamba hizi pesa tunazopewa siku ya leo tuende tukaweke katika biashara. Wale ambao hawana account, tunapokuja second time tupate kwamba kila mtu ana account.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.